Tabia ya jicho kucheza ni jambo ambalo limewahi kutokea watu wengi, japokuwa hali hii hutupata katika mazingira tofauti. Nchini India inaaminika kwamba jicho la kushoto linapocheza linaashiria jambo nzuri kwa upande wa wanawake, lakini pia linapocheza jicho la upande wa kulia basi ni kiashirio cha jambo zuri ambalo linapaswa kutokea kwa mwanamume. Hii ni kinyume kabisa na nchi ya Uchina, ambapo inaaminika kwamba jicho la kushoto linapocheza basi hii ni ishara ya jambo baya litakalotokea mbeleni. Likicheza jicho la kulia basi wanaamini kwamba ni jambo zuri ambalo linapaswa kutokea mbeleni pasipo kuzingatia jinsia ya mtu. Kuna mtu anayeweza kupinga na kusema kwamba hizi ni imani za watu na haziwezi kuwa na ukweli wowote katika maisha ya mwanadamu. Lakini kabla hujanipinga, itakuwa ni vyema endapo utajiuliza, katika mila zenu mtu anapokungua kidole cha gumba cha mguu wake ina maana gani? Au mtu anapotokea kunyongwa na mate wakati anaongea inamaanisha nini? Sasa vile vile ni kwamba hata jicho lako moja linapocheza au kutetemeka basi lina maana yake, japokuwa itategemea na muda au saa ambapo jicho hilo limeonyesha kucheza cheza. Jicho lako la kushoto likicheza kati ya saa 5 hadi saa 7 usiku, hii inamaanisha kwamba umeingia katika kundi la panya, ambapo inamaanisha kwamba hivi karibuni utaenda kukutana na mtu mwenye busara ambaye atakusaidia katika maisha yako ya mbeleni. Lakini endapo litacheza jicho la kulia kati ya saa 5 hadi saa 7 usiku, inaashiria kwamba hivi karibuni utaalikwa katika shughuli fulani ambapo utakuwa na uwezo wa kula chakula cha jioni peke yake. Jicho la kushoto likicheza kati ya saa 7:30 hadi saa 9 alfajiri, basi hapo tunasema kwamba wewe umeingia katika kundi la ng'ombe, ambapo inamaanisha jiandae kwa sababu utapokea habari mbaya au jambo baya wakati wowote. Lakini endapo jicho lako la kulia litacheza kati ya saa 7:30 hadi saa 9 alfajiri, inamaanisha kwamba kuna mtu anayekuwaza wakati huo, na huenda ikawa kwa mazuri au mabaya. Endapo jicho lako la kushoto litacheza kati ya mida ya saa 9:30 hadi saa 11 alfajiri, basi hilo ni kundi la chui, ambapo inamaanisha kwamba utapata mgeni wa kutoka mbali, na anaweza kuwa mgeni wa mkoani ama hata nje ya nchi.